Usikubali kumuoa mwanamke usiyemjua. Usikubali kumuoa mwanamke ambaye hujawahi kumuona. Bali mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yanatufundisha unapotaka kuposa sharti umuone yule mwanamke unayetaka kumposa. Kule kwetu Temeke wanasemaga usikubali kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Ndio maana nikasema nitaongea kidarasa darsa, na ninafurahi kuona kwamba niko na vijana watupu. Kwa hiyo msiwe na hofu, ni mko na kijana mwenzenu. Mkiona kwenye mimbar tunakuwa wakali, ni sunna kwenye mimbar kuwa mkali, eh? Lakini tukiwa hapa basi watu wa Temeke tuna msemo tunasemaga la tatapapar inna Allaha la yuhibbul mutapappirin. Usiwe na papara, hakika ya Allah hapendi watu wenye papara. Usikubali kumuoa mwanamke ambaye hujawahi kumuona. Lakini pia usikubali kumuona mwanamke kupitia picha. Siku zote picha sio ile reality yenyewe, na hakuna mwanamke kwenye picha anatisha, wote wanapendeza kwenye picha. Kwa hiyo hii kanuni uichukue, ukiletewa picha na mama na sijui na khala yako sijui ya ammati yako, ambaye bwana nataka kumuona live bila chenga. Hii ndiyo mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kichwa cha habari cha darsa yangu nataka niijenge kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama mwalimu bora duniani, tena ni fundi kuliko mafundi wote, mjuzi kuliko wajuzi wote. Anawasemesha waposaji, anawaambia hivi: idha khataba ahadukumul mar'ata, mmoja wenu akimposa mwanamke, fa in istata'a an yanzura ila ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al, ikiwa mmoja wenu atamposa mwanamke, basi atakapoweza, uwezekano ukipatikana wa yeye kumuona live bila ya chenga mwanamke yule, basi na afanye hivyo ili apate kivutio katika vivutio vyake vitakavyompelekea yeye kumuoa mwanamke yule. Wanawachuoni wanasema wanaume Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba, kila mmoja ana choice yake, na hakuna mwanamke mbaya duniani. Wanawake wote wazuri. Anaweza akawa mbaya kwa macho yako, lakini kwa mwenzako beautiful, bomba kweli kweli. Na utamwona mtu pengine kamuoa mwanamke labda makengeza au chongo au ana problem katika macho yake, lakini yeye anakwambia sio makengeza, ni staili yake tu hiyo. Kwa hiyo yeye anamuona yuko sawa sawa, kwa macho yako wewe unaona hayuko sawa sawa. Kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mmoja wenu anapoposa, basi kama atapata uwezo wa kumuona yule mwanamke, basi na amuone. Huenda katika kumuona kwake kukawa kuna kitu kimemvutia yeye kumpelekea aweze kumuoa.